Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Wakati uongozi wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans chini ya mdhamini wao GSM ukiendelea na mchakato wa mabadiliko ya mfumo wa uendeshaji wa kisasa wa klabu hiyo, huku wakipata ushauri wa kitaalamu na mwanana kabisa kutoka La Liga, kumeibuka na kusambaa taarifa kupitia mitandao ya kijamii inayomhusisha mfanyabiashara maarufu nchini Tanzania Rostam Aziz kuweka nia ya kununua hisa asilimia 29 katika klabu hiyo ya wananchi zenye thamani ya bilioni 30 na kuwaachia wengine asilimia 20 zinazotakiwa kuwa na thamani ya bilioni 20, na hivyo kufanya jumla ya kiasi cha bilioni 50 kuwekezwa ndani ya klabu hiyo ya wananchi Dar es Salaam Young Africans. Rostam Aziz mwenyewe ameshangazwa na taarifa hizo. Rostam Aziz anasema, nimeshangazwa na taarifa zinazoendelea kusambaa katika mitandao ya kijamii zinazodai niko tayari kuwekeza fedha kiasi cha dola za Kimarekani milioni 13 na hivyo kununua asilimia 29 ya hisa katika klabu ya Yanga ambayo mimi ni mwanachama wake. Napenda kutumia fursa hii kuutahadharisha umma na wanayanga wenzangu kwamba taarifa hizo hazina ukweli wowote. Taarifa kwamba nimetangaza uamuzi huo katika kikao nilichofanya na viongozi wa Yanga ni za uongo. Msimamo wangu kuhusu uendeshaji wa klabu yetu uko bayana kwamba mimi si muumini wa Yanga kuuza hisa. Wanayanga tunapaswa kuwa makini na usambazaji wa taarifa za namna hiyo katika mitandao ambayo imekuwa inatumika kuzusha kila aina ya habari. Basi hiyo ni taarifa ya Rostam Aziz akikanusha habari hiyo kuhusiana na yeye kuwekeza kiasi cha shilingi bilioni 30 ambazo ni sawa na asilimia 29 katika hisa za Dar es Salaam Young Africans. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.